Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Na wengine wanaenda mbali wanasema walifungwa kwa sababu hakuwepo Diara, lakini ile kufungwa ilikuwa ni kufungwa tu. Tumsikilize Ally Kamwe akizungumzia kuhusu Diara.
Djigui Diara ambaye alikosekana kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Belouizdad kule Nigeria. Kwa taarifa tumepata kutoka kwa madaktari wetu, daktari wetu wa Yanga Moses Etutu, ameimarika vizuri Djigui Diara na alikuwepo kwenye session ya jana ambayo tulianza mazoezi na leo pia ameshiriki kwenye session hizo. Kwa tunaamini kuelekea mchezo wa Jumamosi Disemba 2, Master Gamondi itakuwa na options za kutosha. Diarra ni goalkeeper namba 1, tunajua quality yake na ninajua wanayanga wana hamu ya kumuona akirejea kwenye nafasi yake na kuweza kupambania klabu yetu. Kwa hiyo akiwa sawa, basi option inabaki kwa walimu kuchagua nani aanze kwenye mchezo huo. Lakini Diarra yuko fit na anaendelea na mazoezi na wachezaji wenzake pale Avic Town.
Diara yuko fiti na anaendelea na tizi na wachezaji wenzake pale Avic Town Kigamboni. Kwa ufupi ni mambo yamekuwa hivyo. Djigui Diara kwa yale ambao walikuwa na wasiwasi yuko fiti fiti kale fiti. Kinachosubiriwa tu sasa kwamba ni utimamu wa kucheza gemu hiyo, na mwalimu kama akiamua kumtumia basi mambo atakuwa mazuri sana. Ongezeko la Djigui Diara ndani ya eneo la goalkeeping, ongezeko la Djigui Diara ndani ya eneo la goalkeeping sijajua kwamba itakuwaje, lakini katika uhalisia ni kwamba naona kabisa kuna kujiamini fulani hivi.
Djigui Diara ukiachana na kwamba ni golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga, lakini bado amekuwa ni sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini pia kuwa sehemu ya kuweza kuzuia mashambulizi. Na ukija ukiangalia sasa hivi soka sasa hivi bali ya kuwa golie, lakini inakuhitaji uweze kujiongeza zaidi, na ndio maana ukija ukiangalia karibia kote kule ukienda golikipa anakuwa sehemu ya wachezaji, maana yake wale 11 wale 10 uwanjani, maana yake ukija ukiingia unaongeza idadi, mnakuwa watu 11 uwanjani pase, tofauti ya kwamba 10 uwanjani afu 1 golini. Ujio wa Djigui Diara kwanza itakuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia huenda ikawa ni faida moja kubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga, kama ambavyo mchezo ya Yanga kwamba Yanga wanaanza kutengeneza mashambulizi yao kuanzia katika eneo la goalkeeping. Kwa hiyo maana yake Diara anakuwa sehemu ya mipango ya kuweza kutengeneza mashambulizi katika timu ya klabu ya Yanga. Lakini nje hapo, pale ambapo Yanga wanapohisi kwamba hasa hivi mabeki wangu wamezidiwa. Unajua wakati mwingine kufungwa sawa, tukatae kuna uwezekano ukafungwa, lakini kuna magoli ambayo unaweza kufunga, sema kwamba kama angekuwepo mtu fulani hapa angeweza kuzuia. Angalia ushapu wa Djigui Diara, jinsi ambavyo amekuwa mwepesi kuweza kuwasoma kwanza wapinzani kwa haraka. Hata kama mpinzani anapokuja kwenye lango lake kuja kumfunga, lakini angalia jinsi ambavyo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kuotea uhatari. Kwa hiyo ndicho ambacho kitu wakati mwingine kinakosekana kwa magolikipa wengine.